Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi, inakuwaje ndugu mtazamaji wa TV yako pendwa hapa hapa. Nafikiri ni masaa machache yamepita baada ya Masogange kufariki dunia. Ni kitu cha kusikitisha sana ya of course kila mtu ambaye alikuwa anamjua Masogange ni kwa sababu hajaumwa kwa muda mrefu, hajapata matatizo kama wengine wanavyokuwa na umuumwa, kwa anapata shida kwa muda mrefu kwamba mpaka mtu anafikia sema yes, of course Mungu alivyomchukua ni jambo jema, lakini kwa Masogange kila mmoja anatoa machozi, ni kitu ambacho hakikutegemewa, hakikutarajiwa. Yes, lakini kuna huyu jamaa ambaye mimi nashindwaga kumuelewa ni kwa nini yeye yuko mbali sana na hivi vitu. Yaani huyu mshikaji mimi huaga simsomi fresh yani. Si mwingine huyu ni Alikiba na timu yake nzima. Hata sielewagi ya watu, yani siwasomagi fresh. Nakumbuka hata kipindi cha Akwilina alipopigwa risasi, washikaji kibao, wasanii kibao waliposti picha yake na kuomboleza kitu kama hicho, lakini Alikiba hakuposti hata kidogo. Ni kitu ambacho kinashangaza kidogo kwamba huyu mtu kwamba hana machungu ya misiba au kwa sababu hajapatwa yeye, hata sielewi ni nini. Lakini bila kumsahau pia hata ndugu yake wa karibu Abdukiba naye amefanya hivyo hivyo, amekausha. Sio kwamba sijui kwamba ndo ubize wa harusi, sijui kwamba ndo, yaani sielewi bwana, sio fresh kabisa ni. Na huyu ndugu yake mwingine ambaye yuko naye karibu Bennett sana anaitwa Ommydimpoz. Hawa jamaa huaga si wasomi fresh yani. Wao kwenye swala la misiba huaga na kaushia hata kuposti kwamba hawana machungu, yani si wasomi fresh. Huu ni unyama, huu ni ukatili, hauonyeshi roho ya ubinadamu. Sio fair kabisa. Yani kiukweli da, sijui hata nisemeje yani. Inakela na inasikitisha. Mtu mkubwa kama yule, icon kubwa kama yule anashindwa kuposti hata picha yake tu basi, hata tujue kwamba labda amemkumbuka au anamuenzi kwa namna moja au nyingine. Sio fresh, yani sio poa kabisa yani. Bwana, mimi siwasomagi fresh, lakini katika wasanii ambao wameposti kwa, yani wanaonyesha huzuni ni wengi sana, icon kubwa ya Tanzania, si Bongo Movie wala si Bongo Flava, wamefanya hicho kitu kwamba kimewagusa, kimewatouch, ni kitu ambacho kimehappen yani ghafla ni hivyo yani inasikitisha sana ni kwamba Masogange hatuko naye tena, lakini kwa Alikiba, Ommydimpoz na Abdukiba wamejikalia kimya tu kama ndo harusi imewabana sana, hata sielewi ya nini, kitu ambacho hakimake sense yani. Of course ndo hivyo, sio kwamba eti yeye akitoa pole au kinani kwamba atamfufua Masogange, hapana, ila ni kuonyesha roho ya ubinadamu, ni kuonyesha roho ya utu kwamba na yeye ni mwanadamu, inaweza ikamgusa yeye kwa namna moja au nyingine hivyo yani sio poa. Alikiba, Ommydimpoz na Abdukiba siwatambui, yani siwaelewi vizuri, yani mna nguvu kubwa ni katika jamii, lakini hamjaonyesha chochote, ni kwamba mmekaa kimya, mko busy na harusi, hata sielewi. Sio poa kabisa. Pendwa, siku nyingine ni hapa hapo, sky mbali, utapata update mbalimbali. Huu ni unyama, ni ubaya na ni hatari sana bwana. Alikiba unazingua bwana, yani umezingua kinyama mshikaji wangu, so fresh yani.